Inua mikono yako, Mungu anahudumia watu wake. Baba, tunashukuru damu yako iko hapa. Nguvu zako zianze kutembea. Yes. Mafuta yatembee, mafuta yatembee. Ukisikia kunena kwa lugha ndio wakati wake. Ukisikia kupiga magoti, ukisikia kunena kwa lugha, ramasaka yanda rabasaka ramanda rabashata manderebosaka. Damu yake inaleta utetezi, damu yake inaleta utetezi, damu yake inaleta utetezi, damu yake inaleta utetezi. Pale mahakamani imesimama, pale tuliposhtakiwa, pale ambapo tulitakiwa kufa, hiyo damu imesimama. Pale kwenye madhabahu ambapo hatukustahili kusimama, lakini hiyo damu imetusimamisha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hatukutakiwa kuimba mbele zake, hatukutakiwa kusema neno mbele zake, lakini damu yake imetuqualify. Damu ya Yesu iko mahali hapa, damu ya Yesu iko mahali hapa.
Christ, Jehovah Shammah, Jesus Christ, Jehovah Shammah. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time.
All the time. God is good.
Nina furaha maana leo kuna uponyaji wa mtu. Nina furaha maana kuna turning around ya mtu leo.
Amen.
Nasema nina furaha sana maana namuona mtu akiondoka hapa akiwa siku zake zilizobaki zimejawa baraka. Siku zako zimejawa baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunatoka kwenye generational curse tunaingia kwenye generational blessing. Tuna baraka za vizazi na vizazi. Nasema tuna baraka za vizazi na vizazi. Zaburi ya 33:11 inasema shauri la Bwana litasimama vizazi na vizazi. Haleluya! Hatuna laana za ukoo. Hatuna laana za ukoo. Kuna kesi ukiingia unajua kwanza haina dhamana, na pili hata ukimwambia mtu asimame kukutetea hawezi. Sasa kuna kesi kama hizo kwenye ulimwengu wa roho ambao tunatakiwa tulipie na maisha yetu. Damu ya Yesu imesimama kututetea.
Amen.
Nasema kuna koo katikati yetu haziqualify kuwa na mtumishi, haziqualify kuwa na tajiri kama utakavyokuwa wewe. Lakini kwa sababu damu ya Yesu imesimama kizimbani, inasema Mungu, kama hatainuka huyu, niambie ni koo gani ambayo atainuka. Ninaomba ukamuinue huyu, maana wewe unasema umdhili huyu na umuinua huyu. Nisikilize, muinue huyu. Damu ya Yesu inafanya, damu ya Yesu inaongea, damu ya Yesu ikaongea kwa ajili yako, damu ya Yesu ikaongea kwa ajili yangu, damu ya Yesu ikaongea kwa ajili ya madhabahu hii, katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu kelele. Haleluya. Kelele hiyo ifike kwenye kiti cha enzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Mungu.
Amen. Hallelujah.
Imagine unapoomba ukiwa unapata wakati mgumu sana kuomba, kwa Mungu yanaenda manukato. Kuna harufu nzuri anaisikia, na kwa kuwa yeye ana nguvu ya mwisho, anaiamuru hiyo nguvu ipande kwa gharama yoyote.
Amen.
Ndio maana hata umepata wakati mgumu vipi, kuna kitu kinakwambia ndani, omba hata dakika 5. Basi hata dakika 2. Basi umeshindwa, hata wakati unakuja kwenye chombo cha usafiri, bado ukaambiwa ndani, omba kidogo. Piga kelele kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Utukufu mwendee Yesu. Utukufu mwendee Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukae kwa amani ya Yesu. Haleluya. Una amani moyoni? Una amani sana moyoni? Leo utaondoka nayo maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nzuri sana Mungu ameifanya. Tunamalizia somo la aonavyo mtu nafsini mwake. Amina. Kwa ambaye umekosa Jumatano na Ijumaa, unaweza ukalifuatilia YouTube. Ni somo zuri sana la mtazamo wa ndani ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu toka wadogo, kuna vitu walishavitazama ndani na leo wanaviona vinatokea kwenye maisha yao. Amina. Akiangalia anasema hichi nilishawahi kukiwaza na leo kimeshakuja. Maana Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambaye umekuja leo, andika somo aonavyo mtu nafsini mwake. God is good and all the times. Yes, and that is nature. Andiko letu la utangulizi ni Mithali sura ya 23 mstari ule wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Esther, nisomee. Mithali 23 mstari wa 7. Biblia inasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hii, unavyotafsiri kitu ndani ya moyo wako ndivyo wewe ulivyo. Amina. Ina maana tafsiri inaweza ikazaa mahusiano. Na ndio maana Mungu anataka kila unapolisoma neno lake ukawe na hazina ya Roho Mtakatifu ndani yako, ili unapolitafsiri lile neno likazae mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi tulichopo tunazihitaji nguvu za Roho Mtakatifu kuliko kitu chochote.
Tunauhitaji uwepo wa Roho Mtakatifu. Kuna watu wako kwenye vita za siri na wewe, na wewe haujui. Bwana Yesu asifiwe. Hauna habari kama kuna vita ya kiroho, hivyo unahitaji Roho Mtakatifu awe anakutetea hata ukiwa umefumba macho, upo katika usingizi, Roho anakutetea. Upo katika kulala, Roho anakutetea. Kuna roho ya mauti ilikuwa inakufuatilia wewe hujui, Roho Mtakatifu anakutetea. Unaposikia anakusaidia katika udhaifu, ni kila udhaifu including ukiwa umelala, Roho Mtakatifu akutetee. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mmoja anaweza akasimama hapa, tofauti ya tafsiri watu wanavyomtafsiri ndio ikazaa mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanamke huyo huyo mwingine akawa ni mama, mwingine akawa ni mume. Bwana Yesu asifiwe. Na inazaa aina ya mahusiano. Vile unavyomtafsiri Mungu inazaa mahusiano yenu. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyomtafsiri Mungu ndani yako, vile unavyoitafsiri changamoto ndani yako, vile unavyoitafsiri hii vita ya kiroho, Bwana Yesu asifiwe, ndiyo inazaa aina gani ya mahusiano na Mungu. Kuna mwingine vita ya kiroho ikizidi, anasema nikiacha kwenda kanisani itakuwa afadhali, na ile vita inamshinda, inamwangusha, anaendelea kuwa mateka kama aliyepita. Kuna mwingine anasema kwa kuwa vita vimekuwa vikali, nitashinda madhabahuni, nitaomba mpaka mwisho, nitaomba mpaka nione matokeo, dakika ya mwisho inakuwaje? Ile vita alivyoitafsiri inazaa mahusiano yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the times. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21. Hebu mbizo kimbilia hiyo maiki. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21, nisomee msomaji wangu.
Mwanzo sura 8.
Mstari wa 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya mwanadamu, ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu utoto wake. Amina. Mungu anasema sitailaani nchi tena, maana yake hapa ilikuwa imeisha gharika. Mungu ameangamiza dunia kwa gharika, lakini akiangalia nature ya mwanadamu kunikosea ni kwa sababu ya namna anavyowaza moyoni, na mawazo hayo yanaanza ujanani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna protection Mungu anaweka juu ya mtu akiwa mtoto, ambayo akianza kuwa kijana Mungu anaiondoa ili aanze kuitafuta mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuna Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka jamani? Ndio maana katoto kakiwa kadogo tunasema ni kama malaika. Ni lini kalibadilika kuwa mtu wa kawaida? Kakiwa kadogo tunasema kaache ni kama malaika. Kuna protection Mungu anaiweka kwa mtoto, ndio maana watoto wanaonyesha genuinity yote ambayo mtu mzima anaitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ile genuine heart ya mtoto ni tofauti, maana akishaanza kuwa kijana moyo unaweza ukaingiwa na mawazo mabaya. Sasa Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndio maana kuna mtu alikuwa kuna kitu anakilaani sana, lakini akihama mazingira, mazingira yanabadilisha tafsiri ya moyo. Unasikia kule alipo, mbona sasa hizi anavuta bangi? Kule alipo sasa hizi mbona anakunywa sana pombe? Mbona toka alipofika shule kumetokea hichi na hichi? Tafsiri imebadilika kutokana na kimo, imebadilika kutokana na mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Katika vita yako ya kiroho, Mungu anataka akubadilishe mtazamo ndani. Ili shetani amfilisi mtu nje, lazima amfilisi ndani kwenye mawazo. Amina. Ili shetani amfilisi mtu kwa nje, lazima amfilisi ndani. Ndio maana kuna mtu alikuwa na very promising future, alikuwa anawaza vitu vingi, lakini mawazo yanavyozidi kupungua, umaskini unapiga hodi na anakuwa maskini. Lakini ukiona mtu nje hana pesa, lakini ndani amejaa utajiri na mataifa yako ndani yake, hata taifa aliyopo linachemka ndani yake, ujue huyo sio maskini, it is a matter of time. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake shetani amefanikiwa kupiga vyanzo vya hela vya nje, lakini ameshindwa kupiga chanzo cha hela cha ndani. Ndani yake akipita hata kwenye mtu akiona maji anakimbia hivi, anasema ni vile tu hatujui. Mimi naweza kuzalisha umeme hapa, sina tu resource.
Kwa sababu ndani yake mtazamo ni tofauti. Nje pesa haipo, lakini ndani kuna mito inabubujika. Na ndio maana Biblia inasema ndani yatatoka maji yabubujikayo, sio nje. Kama unabubujika maji ndani, nje tutayaona. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na vilindi vya maji ndani, hata heartbreak zingekuwa vipi, utainuka tena na utajaribu tena kwa jina la Yesu. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Anavyowaza ndani, anavyotafsiri ndani, tunaweza tukaona picha moja lakini tafsiri zikawa tofauti, na tafsiri zetu zitazaa mtazamo, mtazamo utazaa msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Na misimamo yetu ndio inatengeneza consistency katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuuliza jirani yako ratiba yake ya maombi na ya kwako ni tofauti, ingawa wote mnasali ada na wote mna notes za kufanana. Lakini kuna mtu katikati yetu kisiri amshirikishi mtu, yuko kwenye maombi kila Jumatano, Alhamisi na Ijumaa anafunga na hajawahi kumwambia mtu. Umumu kuna mtu anasubiria funga zile tatu tu za mwisho wa mwezi mpaka mtumishi aseme. Hana kidonda cha tumbo, hana shida yoyote na ana kitambi juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ameshajiwekea kwamba funga, kwa kuwa kanisa letu linakuwaga na funga za mfululizo, litafunga mtumishi akisema. Ni kwa sababu ya tafsiri ya funga alionayo ndani yake. Funga hazimbadilishi Mungu wala kiti cha enzi. Funga haziwasogezi makerubi. Funga zinakushepu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna funga zinakutengeneza wewe, kuna funga zinasafiri kwenye protocol ya wewe na ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila unapofunga unafunga kwa ajili yako jamani. Mungu anaweza akakuingiza kwenye funga ukajikuta unaomba, unabeba mzigo, alafu kila ukitaka kujiombea wewe unashangaa unaletewa picha za wagonjwa, unaletewa picha za watoto yatima. Ukiwaombea wale, mambo yako wewe yananyoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanafikiri ni mpaka waombee mambo yao na wauonyeshe uzito walionao wao moyoni ndio Mungu atachukulia kwa uzito. Biblia inasema wakiwa katika kunena nitasikia, wakiwa katika kuomba nitajibu. Hakusema wakiwa katika kujiombea wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una amani na madhabahu yetu? Amina. Kesho tunaipiga polish inawaka. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe uliloliona hapa sio kama la huko mtaani. Amina. Una amani na hilo? Makofi kwa Yesu. Madhabahu yetu ni unique jamani, si ndio? God is good all the times. Mithali 16:25. Kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 25, nisomee.
Mithali 16 mstari wa 25 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Anasema iko njia ambayo kuna mtu akiitafsiri anaiona iko sawa. Iko njia ambayo inaonekana iko sawa machoni pa mtu, kwa sababu shetani ana kawaida ya kutengeneza urafiki wa kinafiki. Shetani anajua kabisa akikuletea mtu ambaye humpendi, akikuletea mtu ambaye humwamini, hauwezi ukafunguka mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa hawezi kukushambulia na pigo ambalo umelizoea. Anashambulia kupitia mtu wa karibu, anashambulia kupitia mtu ambaye ni kipenzi, anashambulia kupitia udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Iko njia ambayo mtu aliangalia akaiona sawa, akamshirikisha jirani, akajiangalia mwenyewe na mpaka akaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiombea maono mara nyingi wakati tayari umeshayawazia jinsi yatakavyojibiwa, hauwezi ukalikubali jibu la Mungu. Sijui nimeeleweka jamani? Nasema kuna vitu unasema kabisa ngoja ni muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kichwani tayari umeshajijibu. Najua hii ipo watu wa Mungu. Kuna siku Mungu alikwambia funga, funga masaa mangapi? 12 usile, lakini asubuhi una Fanta yako ya baridi uliacha jana. Na kuna namna unamuuliza Mungu ndani, alafu unatudanganya, kumbe unajidanganya mwenyewe kwamba Mungu amekujibu. Kwamba baba, naigusa tu hii Fanta sitakula kitu kingine. Alafu ndani unajiambia na sauti yako mwenyewe, amina kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakunywa vile ume breach contract. Wewe na Mungu mlikubaliana saa 12 asubuhi, leo ni masaa 12. Ukija kuangalia hata hiyo saa 12 jioni utakachokila ni kile kile. Ulichosogeza ni masaa. Alikuwa anahitaji humbleness. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasafiri umbali mrefu na wale wanaotii. Mtu asiye na uvumilivu kuna sehemu anapishana na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Yoyote asiye na uvumilivu, kuna sehemu tu Mungu atasema tukakutane pale, lakini hapa katikati jua ni kali, hapa pana kivuli, pale jua ni kali. Ukikosa huo uvumilivu hautafika kule. Lakini uvumilivu unazaliwa na tafsiri ulio ndani yako kuhusu huyo Mungu. Uvumilivu wako unategemea unamtafsiri vipi huyo Mungu. Kuna watu Mungu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu akinipigia simu akiwa anahitaji maombi, naiangalia mara mbili. Anapiga ya kwanza, anapiga ya pili, anapiga ya tatu, napokea kwa sababu mimi ni mtumishi. Lakini kuna mtu akipiga unapokea haraka haraka, akijibu message akituma message unajibu haraka, kwa sababu unajua huyu mtu hayuko after muujiza, yeye anataka worship. Hapa anauliza kwa sababu kakwama. Kuna simu ukiona unajua kabisa huyu kakabwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi tu mtumishi nimeshaweza kuwatafsiri waumini wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akituma unajua huyu kakabwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani hajaonekana miezi miwili. Unajua haombi, unajua hafungi, hafanyi chochote, anasubiria hali ikiwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, natoa mfano. Kuna mtu amenipigia akiwa na hema. Ananiambia mtumishi, nipo najifungua. Kaambia ulikuwa na mimba. Imagine hata mchungaji wako hajui kama una mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kajifungua na naona saizi chupa za pombe kwenye status. Bwana Yesu asifiwe. Siku litakapotokea kama lile, ataombewa na meneja wa baa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa na Wakristo ambao wana uhusiano wa kubipu na Mungu. Tumekuwa na Wakristo ambao mpaka aone viwembe dokta na vinoe cha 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 cha. Anaambia sasa nani anasaini? Ndio wanapiga kanisani simu. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo wa namna hiyo kuna tafsiri anayo na Mungu. Wanataka kukutana na Mungu siku ya kifo tu. Mungu ambaye unakutana naye siku ya mauti tu, huyo Mungu hawezi akakupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana umemtafsiri yeye ni Mungu wakati wa mwisho kwamba duniani utaishi unavyojua wewe, alafu mwishoni atakuchukua, atakupukuta dhambi, akakuingize mbinguni. Kama wewe ambavyo hutaki kitu kibaya, na yeye pia hakitaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamejiwekea kwamba Mungu anaitwa Omega, Alpha and Omega. Kwa hiyo nilipozaliwa mama yangu aliomba, na siku ambapo nitasikia roho inachomoka nitakuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tafsiri ya Mungu haizai msamaha. Usidanganywe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the times. Shetani hawezi kubadilisha tabia kama hajabadilisha tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hawezi kubadilisha tabia ya mtu kama hajabadilisha tafsiri ya mtu. Ni mpaka tafsiri ya mtu ibadilike ndiyo tabia ya mtu ibadilike. Kwa hiyo kama kuna watu umekuwa unawaombea alafu hauoni badiliko lao, anza kuombea tafsiri zao. Anza kuombea mitazamo yao. Kuna watu tunawahurumia, wao hawajihurumii jamani. Wewe unamuona ana shida, wewe unamuona amekwama, wewe unamuona anapoelekea sio sahihi, lakini shetani amepofusha. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Yeye haoni kama umri unakwenda, haoni kama hiyo pombe itamuua. Bwana Yesu asifiwe. Haoni kama hicho anachokifanya kitamgharimu wala kinamdhalilisha. Kama utamwombea tafsiri yake, Mungu atabadilisha mtazamo wake. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mithali sura ya 4 mstari wa 7. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 7.
Inasema,
Ndio.
bora hekima, basi jipatie hekima, na kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema bora hekima, maana kwa mapato yako yote jipatie nini? Hekima. Kuna tafsiri ikibadilika ndani, ndio maisha ya nje yanabadilika. Tafsiri ya mtu ndani ya nafsi yake inashambuliwa na shetani pia kupitia roho inaitwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Na muongo anajua kabisa ukiwa na uchungu hauwezi ukayatafsiri mambo kama wengine wanavyotafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu aliyeumizwa likitokea jambo lingine dogo tu anasema unaona, wamenianza. Kila nikitulia lazima wafanye vile vile.
Shetani anajua akiaflikti uchungu ndani yako anabadilisha tafsiri yako na mitazamo. Na Biblia inasema aonavyo. Mungu alivyokuwa ananifundisha hili somo nikashangaa sana. Anasema aonavyo nafsini mwake, maana yake sio lazima, anaweza asione hivyo. Unaweza ukabadilisha namna unavyoona. Neno la Mungu linaweza kubadilisha namna unavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaweza kubadilisha namna unavyoona. Baada ya neno kuishi, na ndio maana neno la Mungu linapigwa vita ndani yako kuliko kitu chochote. Kwanza kabisa shetani anapiga vita neno lisikae ndani yako, maana anajua neno likipigwa vita na cha nje kitakuwa kimepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Akilishinda neno lilo ndani yako. Ndio maana Eva alivyotokewa mara ya kwanza na shetani, shetani aliquestion credibility ya neno la Mungu. Hivi ndivyo alivyowaambia kwamba eti mkila haya mtaishi milele? Hapana, hapana. Anaogopa mkila haya mtafanana na yeye. Eva akabadilishwa mtazamo ndani, akaona kile alichopewa na Mungu hakitoshi. Yeye anakuja kututembelea kila jioni, anatokeaga juu. Means nikifanana na yeye na mimi nitaenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Alipofunguliwa macho akajua sio swala la kuwa kama yeye, alikuwa anaambiwa utashi. Utaanza kuelewa mema na mabaya. Mabaya yalitoka wapi? Kwa yule shetani aliyemdanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo ukibadilishwa, dhambi inaingia kwenye maisha yako. Mtazamo ukibadilishwa, kuna dhambi inatoka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtazamo umeendelea kukaa ndani yako. Kuna watu tunawafungua, tunawaombea, wanaondoka hawana pepo, lakini mtazamo unawaambia bado kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliombewaga kwa mtumishi, akawa na mapepo yanaitwa uzungene, akasema yalivyomsumbua. Kwa hiyo ikawa kila na sisi tukalishika ile jina, jambo likiharibika, hata TV ikipiga shoti pa, tunasema uzungene wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akienda akifanya application ya visa akikosa, anarudi anasikitika sema, Bwana uzungene ameharibu mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ile tafsiri ikazaa kuangalia kila kitu kama uzungene. God is good all the times. Anza kubadilisha mitazamo, maana mitazamo itazaa njia mpya kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vita za kiroho zimekuwa endelevu kwa sababu ya vitu vilivyo ndani yetu. Ukiendelea kujiuliza nina nini mimi, mbona wananishambulia hivi, hautaona utamu wa vita yako. The harder the battle, the sweeter the victory. Bwana Yesu asifiwe. Vita inapoendelea kuwa kali ni kwa sababu ya kitu ambacho kipo ndani yako kinaendelea kuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Kila wanapokupiga vita, kila tunapoomba kinazidi kuglita, kinazidi kuglita. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea Mungu akufungue macho ya roho, kuna siku na wewe utaona mtu mwenye neema kubwa ukimwangalia kwenye paji la uso linafanya hivi, inafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Paulo ameenda kwenye mji mpya, anamkuta mtu anaitwa Elima, Elima mchawi. Na Elima hajakaa na mtu yoyote, hajakaa na wajinga, hajakaa na watu wa maisha ya kawaida, amekaa na mtu mwenye akili, liwali. Alafu alivyokaa naye yule anapata attention ya ule mji. Maana yake nini? Akikaa na yule kuna namna watu wanamtafsiri, wanamuona ni mtu wa maana. Paulo alipofika akamkemea. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Shetani anajua sana kujipendekeza kwa watu ambao wana akili. Shetani anajua kujipendekeza kwa watu ambao wana cheo, watu ambao kuna kitu kimeonekana ndani yao, alafu kuna kiti akikiona nyuma anajua huyu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Elima mchawi hakukaa na mtu yeyote, alikaa na liwali, na Biblia inasema huyo liwali alikuwa ni mtu mwenye akili, akawa anadanganya watu kwa uchawi wake, anadanganya, anasema yeye ni mtu mkuu ili again momentum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna rafiki yangu yuko Morogoro, alikuwa na duka, akapata mtu ambaye anadai ni mtumishi na ana group la WhatsApp lina watu kabisa wanaomba nao, wanafanya huduma. Lakini siku nilipomwombea nikaambiwa yule ambaye anakujaga kila siku dukani na huyu mwenye duka anamnunulia chakula, yule mtu sio mtu mzuri, ni mtu ambaye anachukua kipawa cha huyu. Nilipomwambia akalileta, akasema mbona huyo ni mtumishi? Bwana Yesu asifiwe. Anavyoendelea kusocialize na yule mwenye kipawa kikubwa, anapata nguvu ya kuendelea kufanya udanganyifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukawe makini, ukaombee mpaka ajenda za siri ambazo shetani anatumia kukushambulia. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi ukaanza kuviona hivyo kama tafsiri ndani yako ikiwa imepofushwa. Nilipoanza tu kumwombea yule rafiki Batili akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Akamtoa na kwenye lile grupu wakafarakana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, Mungu akayafungue macho yako ya rohoni. Macho ya rohoni yanapoanza kufunguka, lazima ujue kuna kila kitu ambacho kipo rohoni. Kama kuna macho, kuna masikio, kuna pua na kuna ngozi katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unaweza ukapishana na mtu, mwili ukakusisimuka. Bwana Yesu asifiwe. Jicho halijaona kama ni mbaya, lakini mwili wote unasisimuka. Unajua nilichopishana nacho na hisi sio kitu cha kawaida. Pale pale Mungu anaanza kukuhubiri ndani, anza kuomba, anza kukemea. Kemea tu, sio kukemea kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hamshtui mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alisema Mungu amenipa siri mbili, ameniambia nikizitoa na kuwa kichaa, kwa hiyo sitawaambia. Huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupa siri alafu akakwambia ukizitoa unakuwa kichaa, huyo sio Mungu. Maana anajua kabisa nature ya mwanadamu, ukimwambia usitoe anatoa, unakuwa kichaa. Mungu hamfanyiagi mtu hivyo. Anakupaga siri ambazo anajua hautazitoa baada ya kuangalia moyo wako. Amekupa siri za watu hukuzitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akuamini na siri zake, kwanza anaanza kukuamini na siri za watu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. God is good.
Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Kwa habari ya
Kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
atahakikisha ulimwengu vitu vitatu jamani. Habari ya dhambi, haki na hukumu. Yaani Roho Mtakatifu atakapokuja, hizi siku ambazo ameahidiwa atakuja, atahakikisha dhambi sio mpaka uambiwe hii haiko sawa. Kuna vitu jamani havikuandikwa kwenye Biblia, lakini ukija ukikiona unajua hichi sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Niliulizwa swali na mtu juzi, kubeti dhambi? Aliuliza kama kubeti dhambi, na anatega aone baada ya kujibu aniulize wapi ilipoandikwa kwenye Biblia. Mmesikia Yohana 16:8 imesema Roho atakapokuja kuna vitu havikuandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi zimefanyiwa update. Hii ni kamari kama waliokuwa wanacheza miaka ya nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamepoteza muda mwingi kwenye kubeti, watu wamebeti nyumba, watu wameharibikiwa na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapo lazima ukunje sura, lakini nikwambie ukweli, kubeti ni dhambi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bangi haijaandikwa kwenye Biblia, lakini bangi ni dhambi kwa jina la Yesu. Pombe ni dhambi kwa jina la Yesu. Na Biblia imesema wasilewe kwa mvinyo bali wajazwe Roho. Maana yake unapokuja hapa tunaomba ujazwe Roho alafu uiache pombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu chochote ambacho Mungu alikihalalisha Agano la Kale na kimekuja Agano Jipya kimeonekana dhambi, watu wanahisi Agano la Kale na Jipya yanapingana. Hayapingani. Yesu anasema alikuja kuitimiza Torati, sio kuitangua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the times. Mtu anapotoka kuokoka ama kubatizwa katika jina la Yesu anabadilishiwa mtazamo. Ndio maana anaweza kawa dhambi zile zile ambazo alikuwa akizifanya anaona sawa, sasa hizi kwa sababu amebadilishiwa mtazamo anaanza kumwambia mtumishi, mimi naanza kuona hata shida kuja kanisani. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeokoka afu bado naendelea kufanya kitu fulani. Maana yake alipookoka mtazamo ulibadilishwa. Swala sio kuacha kuja kanisani wala kuacha kuomba. Swala ni kuendelea na ule mtazamo, kukiona kile kitu sio sawa. Maana mwanzo wa kukiona sio sawa ndio unazaa yule mtu kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mshtue jirani yako, mwambie usisinzie kanisani. Mwambie usisinzie kanisa letu bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Una amani eh? Jamani, jana tumelala mapema wote, tuliagana, si ndio? Saa 5 tulikuwa tumelala. Leo tumeamka hivi mpaka sasa hizi ukiendelea kusinzia sikuelewi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Yes, namaliza muda sio mrefu. Tusikilize neno, maana ni kupitia neno watu wanavuka. Kila kinachoweka alama kwenye maisha ya mtu, kila kitu ambacho kinaweka kumbukumbu ya daima kwenye maisha ya mtu kilianzia moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote kinachoweka alama ya kudumu kwenye maisha ya mtu kilianzia moyoni. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote, maana chemchemi za uzima zilitokea huko. Mithali 4:23 nisomee.
Chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako ambacho kitadumu siku zote. Na ndio maana maombi yako yanatakiwa yawe yanaanzia moyoni. Shetani hana shida kama mdomo wako ukinena, kama moyo wako haupo hapo. Lakini anataka maombi yako yakaanzie moyoni. Na moja ya kuonyesha kwamba maombi yako yanatoka moyoni, kuna saa umelitenga kwamba lazima niafikishe matatu, lazima niafikishe mawili, hata kama vita ya kwenye mawazo ikiwa kali vipi, yale masaa yatatimia. Bwana Yesu asifiwe. Maana moyo wako umedhamiria, lazima nitaomba kwa haya masaa. Kuna kipindi nitaomba hata nisivyovijua, lakini najua Mungu ananisikia. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 4 mstari wa 23.
Nayo inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
Linda moyo wako.
kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Anasema linda sana sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ili mwili uendelee kustawi ni lazima chakula unachokila, kuna vitu ndani ya utumbo vinaitwa vinyonye zile nutrients ziingize ndani ya damu, si ndio? Alafu hiyo damu itembeze zile nutrients mwilini. Lakini katika ulimwengu wa roho hiyo haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa chemchemu za wewe kuwa mzima, chemchemu za wewe kusamehe, chemchemu za wewe kuachilia jambo, chemchemu za wewe kuanza mwanzo mpya zinatokana na moyo wako. Na ndio maana shetani anatafuta moyo. Shetani akileta kitu kinachoonekana, sio kwa sababu anautaka mwili unaoonekana, ni kwa sababu anautaka moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Anataka moyo. Unapoletewa kwazo na shetani, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi unasema nitasimama na Mungu vizuri, ghafla unaletewa kwazo na yule yule aliyekuwa sababu yako ya kusimama. Kinachotafutwa pale ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali kwenye mioyo yetu pakakaa vinyongo. Tusikubali kwenye mioyo yetu pakakaa roho yoyote ambayo tumeshaikubali kwamba nimekata tamaa, mimi sitajaribu tena. Usikubali, maana Biblia inasema linda moyo wako, maana kila alama ya kudumu kwenye maisha yako nitahakikisha inatoka kwenye huo moyo. God is good all the times. Watu wengi ambao wanaloga, watu wengi ambao wanafanya vita na wewe za kiroho, watagusa sehemu zote, lakini kuna chumba kwenye moyo wako kipo kwa ajili ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna chumba ndani ya moyo wako, na ukianza kuhisi kuzidiwa, unapoona unalia, unamwambia Mungu uko wapi? Ni kwa sababu kile chumba kipo kitupu na kinahitaji sana maarifa, nguvu za Mungu ziweze kupita kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama shetani ameloga uchumi, kama ameloga, ameua ndoa, ameushindwa moyo wako, ameshavishindwa vyote. Ni swala la muda tu, vitu vitajifunua. Bwana Yesu asifiwe. Akiweza kuloga fikra, akaloga na tafsiri yako, ameweza kuloga na hatima yako. Fikra ikilogwa unakuwaje? Inafika hatua unasema lakini bwana, ujue ya mambo ndio hivyo. Ujue ndio maana watu waenda kwa waganga, eh? Maana ni kama sasa mimi, unajua mimi ni mvumilivu. Watu wengine wasingekuwa kama mimi hapa, wasingefika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ujue kwamba hana kile kina cha moyo wako, baada ya dakika 5 umebadilisha hayo maneno, unasema nitaendelea kuomba kwa jina la Yesu. Nitaendelea kumtazamia Mungu na ninajua Mungu atanionekania, kwa sababu kuna kilindi, kuna uvungu wa moyo ambao neno linaishi huko ndani. Usiache neno likatoka ndani ya moyo wako hata siku moja, kwa jina la Yesu. Hakikisha hata sura moja kwa siku inaingia ndani yako, maana hilo neno likifanyika system yako, hakuna system ya shetani itaingia ikapata mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anafanya kazi kwa systems na structures, na Mungu anainua system mpya katikati yetu. Amina. Mungu anainua system mpya katikati yetu. Miaka ya 2099 na 98 ungekuja kanisani ukakuta mchungaji kijana hivi usingesali, si ndio? Tumeshazoea mchungaji lazima awe na koti jeusi kubwa na ile suruali kubwa na zile nywele nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akitembea unajua mchungaji anasogea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile sio mbaya, maana wale ndio wametulea. Amina. Mungu anabadilisha system na kuna vitu anavibadilisha mpaka nje unaona hapa kuna badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiinua system mpya ndani ya system ya zamani lazima kuna struggle.
Bwana Yesu asifiwe. Na unapoona kuna vita imeinuka katikati yako wewe na mtu mmoja, usiangalie kama vita kati yako wewe na yule mtu mmoja. Vita yenu ni katikati ya system na system. Kuna system Mungu anataka kuinua mapema kabisa. Shetani akiona anatuma mmoja kutoka kwenye watu wake, anasema pigana na huyu. Kunakuwa mna sababu, lakini unashangaa kuna mtu analoga, kuna mtu analoga. Kwa nini mtu aloge degree yako? Kwa nini mtu aloge ndoa yako? Kwa sababu kuna watu humu ndani ndoa zao sio tu ndoa, ndoa yao ni mfumo wa kufufua ndoa zingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu wanapigana naye sana na masomo yake, wanashindana naye sana kwenye elimu yake, Bwana Yesu apewe sifa. Nikupe ushuhuda, mtu wa Mungu. Mimi nimesoma kozi ambayo ilitakiwa ku graduate na miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika siku ambayo naenda kulipia joo kesho, leo Alhamisi, watu wanaenda kulipia majoo, niko na 54,000 mkononi na mfukoni na shilingi 10,000. Nikakutana na rafiki yangu mmoja single mother, kwa furaha moyoni nikatoa ile 10,000 nikambariki. Nikachukua ile 54,000 nikawa nadunda kama nimemeza kitenesi. Kwa furaha nikaenda kwenye sehemu ya kulipia majoo, nikaambiwa matokeo yako matatu hayaonekani. Bwana Yesu asifiwe. Nikahangaika siku nzima, matokeo yangu yameenda wapi? Nikafika mpaka kwa mwalimu, nikafika mpaka department. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaambiwa, mbona hili somo una sapo? Na ni somo ambalo mimi siku moja kabla ya kulifanya, Bwana Yesu asifiwe, niliwafundisha watu wawili, wao walikuwa na A. Nikaenda kuliangalia, nikahisi kama kitu kimekatika, kimefanya pa kwenye tumbo. Nikachukua ile 50,000 nikaenda kununua tiketi ya kurudi Dar. Bwana Yesu asifiwe, hela ya kulipia joo. God is good all the times. Naongea na mtu ambaye amecheleweshwa hapa katikati, afu anasema Mungu, kwa nini umeyaruhusu haya? Mimi naomba kuliko watu wote niliopanga nao. Mimi naomba kuliko marafiki wote ambao nimesoma nao. Mimi naomba kuliko watu wote ambao najumuikaga nao. Nimetoka kwenye nyumba full, alafu nimekuja kwenye chumba kimoja. Mungu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, swala ni system. Shetani anashindana na system, na kama Mungu aishivyo, shetani hawezi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. System ya shetani haiwezi kushinda. Nataka nikutengenezee hichi kisa uje ugundue jinsi gani shetani anavyozuia na hawezi kuzuia. Siku ambayo ilibidi iwe graduation yangu nilikuwa kwenye basi narudi. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa narudi, nashindwa kujizuia ku view status. Naona watu wanasema the God I serve, na wajua ni walevi. Na wajua ni watu ambao walikuwa hawamuishi Mungu, wanasema Mungu anayeishi amefanya. Bwana Yesu asifiwe. It was very okay. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alichokuwa na shetani alichokuwa anazuia, mbinguni paliandikwa akishamaliza miaka 3 ndani ya mwaka mmoja kanisa litakuwa limeisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi ule mwaka mzima, lakini nilipotoka pale, interval ya kutoka hapo mpaka leo imefika ni mwaka mmoja na miezi 4 ndio kanisa limefika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anashindana na kusudi. Ukiona mtu anacheleweshwa, shetani anashindana na kusudi. Kozi ya miaka 3 nimesoma miaka 4. Kwa sababu shetani anashindana na kusudi. Lakini Biblia inasema shauri la Bwana lasimama vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vyako vinacheleweshwa, lakini accomplishment yako itaonekana kama kile kipindi chote ulichochelewa ulikuwa unafanya kazi. Sijui kama unaelewa watu wa Mungu. Nasema kuna vitu vya watu, kuna ndoa zinachelewa kwa sababu hizo ndoa ni taasisi. Ndoa ya Ibrahim sio kama ndoa ya Lutu. Ndoa ya Ibrahim sio kama ndoa ya Isaka, sio kama ndoa ya Yakobo. Ndoa ya Ibrahim ndio taifa la Israeli. Lazima humo ndani kuwekewe ugumba. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima humo ndani kuwekewe roho ya uongo. Ibrahim alidanganya more than twice. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alidanganya kwamba Sara ni dada yake. Amina. Ibrahim alitupiwa roho akawa anasema uongo. Ibrahim alitupiwa spirit. Kuna watu watoto wao waliowazaa, watoto wao ni madaraja ya kuvusha nguvu kutoka kizazi mpaka kizazi. Huyo mtoto lazima ataumwa. Huyo mtoto lazima atalia. Huyo mtoto lazima atakusumbua, sio kama watoto wengine. Kuna watu wanaitwa carrier of the anointing. Bwana Yesu asifiwe. Carrier of the glory. Bwana Yesu asifiwe. Custodian ya kubeba kitu kutoka kizazi kimoja kukipeleka kizazi kingine. Hao wa hivyo lazima kuna vitu wapitie. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia Mungu nipe mtoto atakayewafuta watu machozi, jua kabisa siku ya kumzaa utalia na kwenye kumlea utalia. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Badilisha mtazamo wako. Badilisha mtazamo wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna rafiki yangu ambaye kwenye ukoo wao yeye ndo amekuwa wa kwanza kupata degree. Tulipokuwa tunakaribia kugraduate aliumwa sana sana. Akampigia simu baba yake akamwambia, baba nitumie shilingi 7,000 ya dawa. Baba yake akamwambia acha masomo. Bwana Yesu asifiwe. Acha masomo rudi nyumbani. Akirudi anamtumia nauli ya 40,000, lakini hayuko tayari kutuma shilingi 7,000. Inayopigwa vita pale ni ile degree sio ya kwanza kwenye ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vyetu personally vinapigwa vita na tunavichukulia so personal, kumbe ni system. Anza maombi ya kuombea system na structure. Amina. Anza maombi ya kuombea system na structure. Mwambie Mungu, najua kuna mfumo umeuweka ndani yangu ndio wanaopiga vita. Karama haiwezi kupigwa vita kiasi unachopigwa vita wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni hivyo kila mwenye karama angekuwa anapigwa vita kama wewe. Karama wanazo wengi jamani, hekima wanazo hata walevi, imani wanazo hata wazinzi. Kila mtu ana imani, lakini kwa nini imani yako wewe ipigwe vita? Maana imani yako wewe inaenda kuvusha kizazi kuelekea sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako wewe inazaa biashara ambayo wengine hawana. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Shetani anashindana na systems na structures. Ukisikia nyimbo za kidunia leo nyingi zimetoka nyingi sana, alafu hazina maana. Ile ni system na structure. Bwana Yesu apewe sifa. Tafsiri inayoimbwa kwenye zile nyimbo ndio watoto wanakuwa nayo kwamba yale ndio mapenzi. Actually that is not love. Kuna tofauti kati ya love na lust. Love is lust until it's time to make a sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia huku chini watu wanaandaliwa kwa namna hii, ni system shetani ameitengeneza. Leo kuna nyimbo ambayo wewe ukikaa ukiitafakari haina maana, lakini hata mtoto wako anaipenda. Hata wewe mwenyewe umeokoka unaomba, lakini unajua kabisa ukikaa sehemu ambayo hauoni na mtu, ukiingia YouTube tena umeingia kwa nia njema, uliingia kutafuta mafundisho, ukaikuta ukaiplay, unaanza kufanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Ile nyimbo ni system, na kila system ina spirit nyuma yake. Amina. System ya Mungu ina spirit ya Mungu, na Mungu hatakubali kushindwa kwa jina la Yesu. Nikwambie, Mungu hawezi kukubali kushindwa, hatakubali kusubmit. Mungu hawezi kusubmit kwa kiumbe alichokiumba. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuombea system na structure. Kama upo kazini, ombea system na structure. Hiyo system itakuwa mkondo wa pesa ambayo watu hawajawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akaumba system alafu akaifanya maskini. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu hawezi akaumba mfumo, hawezi akatengeneza structure. Kila structure ya Mungu ina strategy ya Mungu ndani yake. Mitume wa Yesu, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 7, walikuwa wote kwanza wameshapata nguvu, wanafunzi wanaowafundisha wamepata nguvu, alafu wamekubali tu kukaa sehemu moja, hawataki kusambaa. Mungu akasema nitawaonyesha. Akamwacha. Mungu hakushindwa kumwokoa Stefano jamani. Stefano kupigwa kwake mawe ilikuwa Mungu ameliachia lile limetokea ili watu wasambae. Biblia inasema wale wote walioamini wakasambaa miji yote duniani, wakaendelea kuhubiri Injili, kasoro mitume wakabaki Yerusalemu. Maana yake Mungu alikuwa anaitanua system yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifo cha Stefano watu wakasambaa, ile hofu ikawafanya mataifa Injili wafikie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna visa vinatengenezwa kwenye maisha yako vya kuumiza ili utoke kule ambapo ulikuwa umekaa kwenye comfort zone uende sehemu nyingine ambayo ni uncomfort zone, ili system ya Mungu itambulishwe kule. Bwana Yesu asifiwe. Leo system ya Mungu inatambulishwa kwa namna nyingine kupitia wewe hapo hapo ulipokaa. Mungu akakusaidia ukayatambue majira yake kwa jina la Yesu. God is good. Isaya 55:8 na 9. Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8 na wa 9.
Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9 inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini mawazo ya Mungu yako juu kiasi cha mbingu na mawazo yako yako kama ardhi ilivyo, lazima uamini katika kila mpango shetani anaopanga Mungu ana njia ya kutokea.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kila jaribu unalopita kuna mlango wa wewe wa kuelekea upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana hawajayatafsiri majaribu yao namna hiyo, ndio maana kumetokea mikwamo. Lakini katika kila jaribu, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna rafiki yangu amenishirikisha juzi, alienda kumtibu mtoto hapo Rabini Sia. Alipofika pale, mtoto amepata changamoto tu ya kawaida, kwenda kumpima hana shida, na yupo hapo kwenye ibada leo. Lakini kilichotokea alipofika kule, Mungu akamwambia awafanyie wamama counseling. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuwahubiri na akaona changamoto zao. Leo jioni tunaenda Ocean Road, wiki zijazo tutaenda Rabini Sia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuombea, tutawabandika wale wamama mikono, kwa sababu mmoja mtoto wa mmoja alipata joto mwilini, akaenda hospitali, Mungu akamwonyesha tafsiri ya tofauti. Muulize kama alisikia rabi akiitwa Lisa, Lisa, Lisa. Hapana, aliletewa wazo. Sio kila muda Mungu ataongea kwa sauti, Mungu anaongeaga kupitia mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Hakusikia sauti ambayo ina mwangwi, alisikia wazo akalitekeleza, akaongea na wale wa mama. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mawazo Mungu atakuletea, atawakwamua watu wengine, atakukwamua na wewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uthamani wako upo katika ofisi Mungu aliyokuitia. Utakapokaa kwenye hiyo ofisi, utakapoanza kukifanya kile Mungu alichosema, Mungu hatakutumia afu anakuhakikisha wewe ni maskini kila siku. Atakutumia akihakikisha anakutajirisha, anakustawisha kila siku. Hapa tulipo tunapita na tunatengeneza msingi. Bwana Yesu asifiwe. Katikati yetu kuna watu wanaomba sasa hizi, kila tukisema aombe dakika 45, amke saa 9 anaamka. Sababu inayomwamsha saa 9 anajua akipitiliza lazima watamlisha karanga. Akipitiliza lazima watamletea Waarabu. Kwa hiyo lazima aamshwe kwa namna hiyo. Na Mungu akijua hivyo atahakikisha anaachilia nguvu ndani yako, hautakata tamaa, ataendelea kukutengenezea hiyo misuli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna watu katikati yetu Mungu anajua akiondoa matatizo mara moja pap, kwanza anakujua una pride, una majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katikati yetu wana, kama umewahi kusoma utakuwa unaijua hii. Mnapata update, mnaambiwa mwalimu anazitaka kazi zake sasa hizi, mnachangamka, afu mnasikia ameongeza wiki, mnasema ah, basi nitafanya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu pia ndio wako hivyo. Watakatifu wengi wana relax. Israeli ilipoingia kwenye taifa lile, Mungu akasema makabila yaliyomo ndani sitayatoa mara moja, ili wanyama wa nchi wasije wakazidi afu wakawaua. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitaendelea kumtoa Myebusi kidogo, na mtoa Muhiti, na mtoa Mwamori kidogo kidogo, wakati nyinyi mnazidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo vilivyo na vifungo. Kuna vifungo Mungu ana uproot kidogo kidogo, akiwa anaangalia ndani yako isije ikazaliwa spirit nyingine mbaya alafu ikakugharimu mwenyewe. Inaitwa spirit ya kujihesabia haki, inaitwa spirit ya kujiamini, spirit ya pride. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anamwambia Mwisraeli, adui zako nitawatoa kidogo kidogo. Kuna kabila sita zinakaa kwenye nchi yako, lakini nitakuwa naziondoa kwa kadiri wewe unavyozidi. Kwa hiyo watoto wako wanavyozidi hawatakosa pa kukaa. Nitahakikisha wakati unazaa Mwamori anakufa. Imagine. Bwana Yesu asifiwe. Zile kabila sita zikawa zinapungua kidogo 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 kidogo, na ya mwisho ikapungua kwa vita, kwa maana Israeli imeshakuwa na jeshi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna vitu vyako vinaondoka kidogo kidogo. Tafsiri yako ndio itazaa ukate tamaa ama uendelee kupambana. Korinto kipo Agano Jipya, sura ya pili, sura ya 11 mstari wa ngapi?
Mstari wa 3
Yes.
inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaongea, anasema kama yule nyoka alivyomdanganya nani? Eva. Alafu anasema kama alivyomdanganya yule, asije akawabadilishia nyinyi fikra. Maana yake akitaka kuharibu kitu cha nje, akitaka kukutoa kwenye unyofu, anakubadilishia fikra ya ndani, na ikibadilika fikra ya ndani, unasema hichi kitu siwezi kukitafuta tena. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome tena hilo andiko.
Wakorinto wa pili sura 11 mstari wa 3 inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa Kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu,
Asije akawaharibu fikra zenu na jini.
mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Mkiharibiwa fikra, mnaacha unyofu na usafi kwa Kristo. Ndio maana mashambulizi mengi yakikupata kiuchumi, yakikupata kimahusiano, yakikupata kivyovyote vile, watu wanachowaza cha kwanza wanasema yamkini labda Mungu anisikii. Ile ni fikra imeshambuliwa ndani ili uache unyofu na usafi. Kitendo cha kuumwa haimaanishi Mungu amekuacha. Kitendo cha kukosa pesa leo haimaanishi Mungu hayuko na wewe. The anointing can flow wakati bado pesa haijawa present. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu za Mungu zinaweza zikamanifest kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pesa bado haijatokea. Hivyo vitu vinaingia kwenye partnership when God says so. Mungu akisema pesa na upako na hekima vinaingia kwenye partnership, lakini kwenye kazi hivyo vitu vinaweza kimoja kikachelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Pesa ikachelewa haimaanishi Mungu hayuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Ukisikia watu wamemkatia ndugu yao tamaa, ni kwa sababu ya fikra ambayo imeingia ndani ya moyo wao. Wanajua kabisa mtu akishafika miaka fulani hawezi kufanikiwa tena. Hiyo ni fikra ya kwako, sio fikra ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hiyo ni fikra ya kwako. Sasa yule mwenyewe ambaye mnamwaza hatafanikiwa, inategemea na fikra yake. Kama ana fikra ya mataifa yote, mwenzenu bado anawaza kusaidia mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilishe mitazamo ndani. Tubadilishe mitazamo ndani. Our God is able. Mungu akifanya miujiza, Biblia inasema miujiza ni kwa wasioamini. Akifanya pia miujiza ni kwa sababu anataka kubadilisha fikra. Kitabu cha Waebrania, Agano Jipya kipo, sura ya 11 mstari wa 3.
Inasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuulize swali, mtu wa Mungu. Wangapi wamewahi kuota, unaota ndoto unakimbia sehemu inawaka moto, ama ukawahi kuota sehemu nzuri, ama ukawahi kuota sehemu mbaya? Hivi pale ni wapi? Imeshawahi kutokea? Tupungiane mkono. Tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuota ndoto yoyote pale ulipopaota sio mbinguni wala sio motoni? Amina. Kuna sehemu umeota ukaona askari wanakukimbiza labda, alafu wakakukamata, kuna mwingine ukamponyoka na hasira sana. Ulimwengu kabla hujaumbwa kimwili uliumbwa kiroho. Sijui nimeeleweka? Jamani, huu ulimwengu tuliokaa hapa upo sehemu mbili, upo kimwili na kiroho kama ulivyo wewe. Anasema kwa imani ulimwengu uliumbwa, hata vinavyoonekana vilitokana na visivyoonekana. Huu ulimwengu ulishakuwepo, wewe unaweza ukawa mtawala kwenye ulimwengu ule kule. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimewaacha watu. Nasema wewe unaweza kuwa mtawala katika dunia hii, katika ulimwengu wa roho. Akawepo hapa kiongozi ambaye anatawala kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho ukasema enough is enough. Ninajua kiti chake ni kiti changu, ninakikalia kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hichi kitu cha ajabu, sijui kama umeshawahi kukiexperience. Kuna watu nimewaota kabla sijakutana nao, na najua ni watu na ni wapo. Bwana Yesu asifiwe. Na afu baadaye nakutana nao. Ulimwengu huu ulianzia rohoni. Unaweza ukachukua possession rohoni na ukazidhibiti, ukaziwekea na walinzi, ukaziapiza kwamba zitakuwa za kwangu iwe isiwe kwa jina la Yesu. Maana nimeshazimiliki rohoni, nitazimiliki mwilini. Maana Waebrania 11:3 inasema vinavyoonekana vimetokana na visivyoonekana. Mbinguni sio ulimwengu wa roho, sio mbinguni peke yake. Nilifundisha wiki iliyopita. Unaweza ukatamka na kikalia kiti katika jina la Yesu na kitakuwa. Nasema hichi kiti kitakuwa kwa jina la Yesu. Ndoa ambayo inapigwa vita sasa hizi unaiona ipo katika kipindi cha kuvunjika, inaanza kukamatiwa ndotoni, inaanza kukamatiwa ulimwengu wa roho. Alafu ulimwengu wa mwili huku wanasema endeleeni kumsogeza, endeleeni kumsogeza. Kuna mtu tulikuwa tunamwombea hapa, mapepo yanasema akifika miaka 40 tunamwacha. Tunamwacha kwa sababu gani? Wanajua ile potential aliyowekewa ndani yake inabidi imanifest kabla ya miaka 40. Akishafika kule ataimanifest, lakini kwa ugumu, na itafika pale Mungu ametaka. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mtu wa Mungu, anza kuombea ulimwengu wako wa roho. Anza kuutawala. Malaika wanaweza wakatoka huko mbinguni, wako wengi, unawatanguliza kwenye kila malango. Unashangaa ukiletewa ndoto mbaya, ukiletewa jini maaba, kabla hujamfanya chochote, unashangaa umeamshwa.
Ukiletewa picha ya mtu inataka kukufanyia libaya, unashangaa kuna kitu kimekuja kimekushtua. Ukiletewa chakula unaamka, ukijipima haujakila, haujala. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwa maana jinsi hii, Yohana 3:16, Mungu alipenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii, manake alianza kuupenda ndani ya moyo wake. Kwa hiyo angalia thamani ya maisha ya Yesu, utaona nini Mungu anafikiria juu ya watu. Tusimame. Karibu praise kwa sababu ya nyimbo ya kuabudu, kwa ajili ya nyimbo hapo hapo tu ulipo. Tunapokwenda kuomba, kama kuna pepo, kuna nguvu ya giza, tutaitandika kweli kweli na haitarudi tena kwa jina la Yesu. Amemeza mali, ataitapika. Bwana ataitoa tumboni mwake.
Niguse tena, niguse tena, niguse tena, niguse tena, ni Baba, uniguse tena, niguse, niguse tena.
Wote, wote, kanisa zima, kanisa zima, hiyo mikono iwake moto. Mungu, ninatuma malaika zako wanitingishie hiyo mikono niione. Hii ni ishara kwamba imeitwa hiyo mikono sio ya kwako, hiyo mikono ni ya kwenu, wewe na Mungu mtaitumia. Haya, malaika nivutie mkono, uvute utingishe, uvute alafu ulete. Yes. Malaika shika huo mkono, shika huo mkono. Yes. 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 Yes, mpaka mwisho wa kanisa, kushoto na kulia. Malaika anza kutia moto kwenye huo mkono. Haya, mimina hicho kikombe. Mimina hicho kikombe. Mungu ananiambia kikombe kinachowekwa kwenye mikono yake sio cha kawaida. Hicho kikombe atakitumia kwa mataifa, atakitumia kwa mataifa na hakitamwagika, hakitamwagika. Kwa kadiri atakapokuwa anaomba, akiunyosha mkono wake wa kulia, nasikia pingu zinaachia. Kuna mtu yuko hapa ameingia, Mungu ananiambia akianza kunyosha mkono wake, pingu za watu zitakuwa zinakatika. Haya, kama umeme, kama umeme. Malaika shusha moto juu ya huyo mtu, mtambulishe katika jina la Yesu. Wewe umeitiwa hiyo familia yenu, umeitiwa hiyo familia. Haya, Mungu akuonyeshe sasa. Nguvu za Mungu zianze kutembea chini, nguvu za Mungu zianze kutembea chini, zianze kutembea kwenye ardhi, zianze kutembea kwenye ardhi, zianze kutembea kwenye ardhi, zianze kutembea, tembea, tembea na moto, tembea na moto Yesu, tembea na moto. Yes. Mpo, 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 naona mpo. Tunaenda kuomba, mwishoni tutaomba kama hatutaomba tena. Lakini kuna watu kwanza wanatiwa nguvu zao zilizoibiwa. Hizo nguvu zitamzuia hata huyo pepo ndani. Kuna mtu nguvu zikivaa mkono wake, pepo litalipuka, litasambaratika. Kuna mtu mikono yake wameibia pesa. Sasa hizi malaika, naona malaika ameshika mshale anauvuta. Moto wake, moto wake, moto wake mara saba, moto wake, moto kole, moto kole, moto kole, moto kole, moto kole, moto kole. Pale kwenye kiti, pepo aliyojibanza, pepo aliyojificha, pepo aliyojificha, pepo aliyojificha kwenye kifua. Yupo spirit amesema hichi kibinti kinataka kusomeshwa, hakitasoma. Hapo nyuma nasikia mtu anazuia kupitia jina. Nasikia jina la ukoo, alafu nasikia wanasema kwa sababu ya hili jina avuki. Haya, nguvu za Mungu zitembee. Utatembea na neema nyingi sana. Nasikia neno neema, neema, neema. Neema ya Mungu, the grace of God. The grace in your business. The grace of God. Kuna neema imezuiwa kwa mtu. Napohesabu rama saka, kabla sijahesabu, katika jina la Yesu, nguvu za Mungu zianze kutembea kwa huyo mtu. Mpo nawasikia. Nasikia majina ya watu yanazuiwa. Watu wanawazuia kwenye majina haya. Katika jina la Yesu upo unazuiwa kupitia jina. Mzimu unayezuia kupitia jina la ukoo. Uliyepata walali kupitia jina la ukoo. Haya, waka moto pale pale ulipo. Waka moto utoke, waka moto utoke, waka moto. Yesu utembee pale uliposema hatazaa, pale uliposema hata.
Mungu nawachoma kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Watoto kimbia. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote.
Bariki kwa jina la Yesu.
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana
Kuna mtu ametumiwa roho ya faraka. Kila ukikaa kutulia, watu ambao wanatakiwa kuwa msaada wanakuprovoke. Unapoendelea na hizi funga, zimebaki siku 7, zitumie hizi siku zilizobaki kuomba kinyume na roho ya faraka. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya faraka ikoje? Inataka kukufarakanisha wewe na ndugu, wewe na marafiki, wewe na mtu wa msaada, na wewe na wewe. Roho ya faraka ikikufarakanisha na wewe mwenyewe, hauna reconciliation, hauna kitu, unakaa unapanga mwenyewe, kila mara mambo yako yanarudi vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umefumba macho yako kwa imani, Roho Mtakatifu, naachilia nguvu zako kwenye hiyo roho ya mauti, mwache huyo binti. Nguvu za moto zipite kwenye hiyo roho ya mauti, pita. Pita Yesu. Pita Yesu. You can fashion your continent, you can fashion your country. Ninamkalisha huyu mtu kwenye kiti chake sasa. Kuna mtu ana mshahara mkubwa. Naona green card 2, alafu naona mshahara mkubwa sana. Mtu anatakiwa kulipwa mshahara mkubwa lakini mambo yake yaende. Namuona mtu anatakiwa kuwa ubalozini. Na hiyo hiyo degree yako ilitakiwa kuwa ubalozini. Lakini vita yako ni kubwa. Natamka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, utaingia hapo ubalozini kwa jina la Yesu. Utaingia na utapata visa yako kwa jina la Yesu. Natamka kwa jina la Yesu, yule spirit anayekuzuia kwenye malango amekushindwa kwa jina la Yesu. Ile kazi yako UN haitapingwa. Malaika mshike huyo mtu mkono. By the beginning of next week kuna mtu anapata kazi tena. Mungu aliyewapa robo tatu ya kanisa kazi wakati tunatoka Ngome, ndio Mungu huyu tuliyekuja naye hapa. Na anaenda kuwapa watu kazi zitakazowaruhusu kuja kwenye ibada. Akakupe kiu ya ibada za katikati hazitakukosa, ya Jumapili haitakukosa. Pokea hiyo kazi kwa jina la Yesu. Nasema pokea mshahara huo kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu namfungua huyo binti. Ufahamu wako ukurudie kwa jina la Yesu. Mwisho kabisa, wakati tunaomba, nimemwona mtu ambaye jina lake linatumika, yeye amekwama, mtu mwingine amesafiria hilo jina na anataka kusonga kwenye maisha kwa sababu ya jina lako. Ameyaziba matokeo yako, ameziba jina lako. Mungu, nalifungua ili anga ambapo wanamzuia asipate deliverance yake. Pokea deliverance yako kwa jina la Yesu. Aya, malaika Mungu, fyatua. Fyatua huyo pepo, fyatua hiyo spirit iliyosimama kinyume na kazi. Upo na kuona huku wainjilisti mnaendelea kulinenea ili eneo, bado kuna deliverance ya mtu naiona. Aya, mfungue, mfungue sasa. Huwezi kukaa kwake, huwezi kukaa kwa jina la Yesu Kristo. Toka, toka na kuona. Unazuia elimu, unazuia asiende chuo, unazuia asiende chuo. Wewe spirit unayezuia kwenda chuo, ambaye umekaa kwenye malango, umekaa kwenye malango, umekaa kwenye mlango wa form 6, unasubiri asiende chuo. Haya, moto, moto wa Yesu. Malaika wako Yesu waende kwenye kila mlango, kila mlango, kila mlango ambao una walinzi wa kipepo uvunje. Vunja nao walinzi atavuka. Aya, 1, 2, 3, moto ukolezwe mara 7 zaidi kwenye kiti chako. Moto ukolee, huwezi kuzuia. Huwezi kuzuia.
Huwezi kuzuia, huwezi kuzuia. Haya, moto, moto uzidi, moto uzidi, moto uzidi, moto uzidi, moto uzidi, moto uzidi, moto uzidi. Pepo unayezuia kutokea mbali, wewe uliyekuwa rafiki ukageuka adui, ukafanya kazi kinyume naye, ukahakikisha yeye asomi, wewe unasoma. Hauwezi kusoma kwa kipawa chake. Natuma moto, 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 moto. Na kila ambaye amesalia, Mungu aanze kukufunulia maono ya biashara yako, akufunulie maono ya kazi yako. Naona gari jeusi linapita kwa kasi shwa, afu limeandikwa kwenye plate number excellence. Katika jina la Yesu, pokea spirit yako ya excellence. Pokea kuwa excellent kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaachilia neema yako kwa huyo binti, naachilia neema yako kwa huyo kijana. Funguka, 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 funguka. Ewe agent wa kuzimu unayezuia, hauwezi. Aya, mshale wa Yesu kupiga hapo ulipo. I expose you in the name of Jesus. I expose you in the name of Jesus. Mshale wa kichwa kwa jina la Yesu. Shetani anatumia maarifa. Akiona maajenti wa kike wanajulikana, anatuma maajenti wa kiume. Roho Mtakatifu kakuona, pigwa mshale kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Na chana chana ripoti zako za kipepo, na chana chana katika jina la Yesu. Pigwa pale ulipo. Unayemfunga huyo binti asisome, pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Makofi kwa Yesu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Precious A. Jaha. Ni mwanayada, sio muda mrefu sana, lakini namtukuza Mungu kwa kuwa anaendelea kunitendea kwenye familia yangu sana. Nakumbuka mara ya kwanza wakati nazungumza na mtumishi aliniambia, Precious, wewe ni kuhani katika familia yenu, yani katika ukoo wenu. Nikamwangalia mtumishi, mimi kuhani mimi? Kwa mimi nilipokuwa najiona nilikuwa naona sio. Lakini amepata stroke ana zaidi ya miaka 5. Nakumbuka nilikuwa namkumbuka kwenye maombi tangu nimeokoka mpaka ikafika hatua nikawa nimemkatia tamaa tu, nimenyamaza. Nakumbuka siku hiyo mtumishi anasema tumia damu ya Yesu kwenye yale maombi ambayo uliwahi kuyaomba, Mungu akayakumbuke, tuma damu ya Yesu. So nikaomba, nikakumbuka na afya yake. Yaani nakumbuka katika maombi kuna wakati nilikuwa simkumbuki kabisa. Sema bwana Mungu nilishamuombea kama haponi basi. Lakini that day nakumbuka wakati tuko kanisani tunaomba, tukatumia damu ya Yesu, nikakumbuka kwamba anaumwa wakati tunaombea wagonjwa. So ikaja zile siku 3 kavu za kufunga. Kiukweli haikuwa rahisi, lakini Mungu ni mwema. Haleluya. Siku ya kwanza ya mkesha nilikuja kanisani kama kawaida. Baada ya kutoka kwenye mkesha nafika nyumbani nikapigiwa simu. Babangu alikuwa anaishi Bagamoyo. Hajawahi kunipigia simu muda mrefu sana. Siku hiyo akanipigia simu. Vipi, unaendeleaje? Kwa mara ya kwanza nimesikia sauti yake inatoka, kwa sababu hata sauti yake ilikuwa haitoki kabisa. Akiongea anaongea kama mtoto. Ameugua muda mrefu. Akaniambia, mwanangu, sasa hivi nimeachana na mambo ya kwenda kwa waganga. Kwa sababu familia yetu si mambo ya waganga. Ambaye niliokoka nilikuwa mimi peke yangu, familia nzima. Kwa namshukuru Mungu. Akaniambia nimeachana na mambo ya waganga, nimeenda katika kanisa la Kilokole, ndo nimerecover mpaka sauti unaiona inatoka, nimeombewa pale kanisani. Nikasema wow, yani nimemkumbuka kwenye maombi ya damu ya Yesu. Nikasema kweli Mungu kumbe anafanya. Kuna wakati unahisi tu umechoka, lakini Mungu anaendelea kutenda hata kama wewe unaona hafanyi. Ile damu bado inaendelea kunena pamoja na sadaka zako. Basi namshukuru Mungu, nikaja nikamtolea sadaka, nikamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Nakumbuka wiki kama mbili zilizopita mtumishi wa Mungu alisema tuombee masuala ya ndoa. Sasa nikasema ndoa haya, tunaomba. Tunatii Roho Mtakatifu. Namshukuru Mungu kwa kweli. The same week nyumbani kwetu tumepokea habari za harusi zaidi ya 4. Good enough, good enough. Unajua Waislamu ukiokoka wewe unakuwa kama umeasi dini. Babangu mdogo ambaye mtoto wake anatolewa mahari siku ya leo amesema, kanipigia simu mwenyewe, naomba ufike. Yaani ni lazima ufike. Na mdogo wangu ananiambia, wewe, wananiita mama mchungaji kwa sababu nimeokoka. Wewe mama mchungaji, tunaomba ufanye maombi kabla hujafika ili hiyo siku iende vizuri. So nikamwambia nitaanzia kanisani, baada ya hapo nitakuja kwenye hicho kikao cha yeye kutolewa.
Mahali. Kwa hiyo namshukuru Mungu, walikuwa kama wamenideny, lakini sasa hivi wananitambua tena kupitia Yesu, sio mimi. Ni Yesu. Mpaka anakwambia usiache kuomba, usiache kuomba kwa sababu kuna kile kijicho cha usta. Yaani imefikia hatua mtu akiumwa nyumbani wananikumbuka, mama mchungaji, ukumbuke kumwombea fulani, na ni Waislamu. Can you imagine? Baba yangu mkubwa naye ameokoka. So ninampa Mungu sifa, heshima na utukufu.